Unaona bwana? Kiteri mwenyewe hapa. Sasa unasikia? Ngoja tuwaambie Watanzania kwanza. Sisi bwana tunapatikana Kabe Media Online TV. Unaona bwana?
Ndiyo TV
Watufuatilie kabisa. Hiki ni kituo kabisa kizuri cha matangazo. Tutakuwa na mada nyingi sana za kuzungumzia katika maisha halisi.
kabisa. Tusipoenda mbali kama Yesu ruwa, tusipoenda mbali tunaanza na ukimwi.
Leo tutazungumzia ukimwi inavyo tafuna tafuna, unakula unakula unakula, hata hivyo bure watu hawapendi hata kupima
Wa sasa hivi ukimwambia kupima sasa pale ukishafika zahanati tupime, baby baby, naenda haja.
eh. Unaona? Kanaenda kunya
Akishaenda haja sasa ukutani naye pombe toilet, mama toilet kule mbinguni.
mazima kama Yesu alivyoenda. Unasikia? Unasikia? Unaona?
Alafu
Mara kanakoa mpaka kanataka kuingia chooni.
hizo ni dalili ambazo zinaonekana. Kuna dalili
Kwamba Israeli anamfanyia mang'ati.
sakramenti,
Anang'atia ng'atia, anang'atia ng'atia. Sasa Watanzania sasa hawajui kwamba wakati Israeli anavizia vizia kwenye ishu ya kale ka ukimwi, unaona kuna namna bwana ya kusogeza maisha bwana.
ndio maana Ndio. Ndio.
Tunasogeza kesho tunaishi tunakula kanyama. Daktari anakuambia wewe bwana, kesho kamchicha, kesho kutwa kanyama tembere usile, unaona haina nguvu.
Ndagaa.
Sasa makosa anakuja anatafuta mara anakula viazi vile vya nani.
Badala kwenda kupima kanaanza, oh, nimerogwa, nimeenda kwa mganga, dawa aliyonipa sio kali. Wewe usiende kwa mganga, kwa daktari ndo kila kitu.
Ndo kila kitu.
Ukishapima tu ukaonekana una VVU, hatukunyanyapai kama unaendelea na dozi, lakini kama unaenda hivi na dozi tunakunyanyapaa.
Kuna jamaa mmoja aliniambia bwana, aka kagonjwa ka Urusi bwana aka mimi bwana ninaweza nikapambana nako. Nikamwambia unakajua wewe kale bwana ka ugonjwa ka Urusi, kwanza ukikapata maharage ndio mwisho huli tena.
Ehe. Alafu mpaka huyu msanii huyu wa zamani wakaimba, hauna dawa, hauna keza, ila kinga ni mimi na wewe.
Hauna kinga, kinga ni mimi na wewe.
Alikuwa na akili au jamaa alikuwa tayari ni au aliona mtazamo.
Honda alikuwa ni tayari ashakula kitu. Sasa ndugu yangu, Watanzania wapime ukimwi.
Ndio.
Tena waambie, yani wakati wanapima ukimwi watutembele na sisi Kabe Media Online TV.
Bila
Tunawaambia kabisa sisi tunapiga wazi bwana.
tuna hapo mimi jana nimepima jana ile
Tena waambie ni aka nikajukwa kama Majungu. Kanaitwa kajukwa kama Majungu.
hatuna stress, tunakula ugali ndagaa, tukipata ferefete weka chumvi.
Hatuna stress. Tunapiga fere fere nikaju bana Watanzania aka nikajukwa kama Majungu.
Ushawahi kula supu ya nani?
Ya nini?
Supu ya senene.
Hamna. Wewe unaweza wale ni panzi.
Panzi
Senene ya nini? Sasa hebu ngoja bana. Mimi naitwa Mr. Kiteri. Wewe unaitwa nani?
naitwa Ndabashisha, ila ilo Ndabashisha nila nyumbani, la usanii naitwa Shishwa Boy.
Ndio. Shishwa boy.
Yani boy si mwanaume.
Mimi naitwa Mr. Kiteri bwana. Tuonane kule.
Mbele kwa mbele Giteri.
Kabe. Wewe ushafika hapa kwa mtangazaji maarufu kabisa wa kituo hiki cha Kabe Media, Kiteri.
Anaitwa Giteri Shishwa Boy hapa.
Baba la baba.
Unatukumbuka tulikuwa tunatengeneza hivi.
Ayo inaitwa kibanga hete. Haya tuenzetu. Sasa ndugu yangu, katika jukwaa hili la Majungu tunaendelea na mada zetu bwana.
Ndio.
Kwanza gonga hii.
Kabisa.
Tukumbushane. Wanasema
Ungeweka na kiuno.
sasa unasikia? Mwaka jana tutambulisha kile kipindi cha nani cha nini kile.
Ugonjwa wa Ukraine, ati Ukraine ukimwi.
Ule ugonjwa ule ugonjwa hivi. Hiyo wanaenda taratibu. Sasa leo tunaenda sikajukwa kama Majungu bwana. Tunaenda kale ka nshugu anasema wanawake na maendeleo.
Tupo. Ila mimi sio jinsia hiyo. Ila wanasemaga tupo.
Jitahidi kutafuta nani.
Hera.
Wanasema haki sawa.
Sasa hapo hapo kwenye haki sawa sasa. Ukimwambia sasa mama leo jirani yangu ampata msiba. Mimi kama kitongoji wanawake si muko mbele
Hebu ongeza sauti waambie Watanzania kabisa.
wanawake si muko mbele ati ndio baba. Sasa leo tunachimba kaburi.
Ndio.
Ashangaa mara mmoja amezimia, mwingine chini chali.
Chali chali mende.
Hapo hapo wanataka ngo haki sawa.
Haki sawa.
Sasa hiyo haki sawa sijui itapatikanaje.
Hafu unajua pale wage inatokeaje? Hafu mwanaume anasema kuna mtu amedondoka. Unaenda kumubeba mwenyewe.
Unampeleka ndani. Hapo hapo baadaye kizindukana sasa ndani. Unataka unakula uje nyumbani we mwanaume. Hapo hapo ana roho ya kuzimia.
Jamaa yangu akasema yani mwanangu yule aliyezimia pale nimemkuta na shanga mwanangu. Sasa kumbe shanga tena kwenye mambo ya msiba. Sasa tuendelee ndugu yangu. Hawa wanawake bwana sasa hivi wana matatizo. Yaani sasa hivi wameamua kufanya nani?
Sacrament. Suspicion.
Of course no father ngamba mborewe.
Yes.
Yaani wameamua kupandisha bidhaa.
Ndiyo.
Huyu mwanamke alikuwa anatafuta haki zake.
Haki sawa.
Sasa mimi na wewe ni nani? Sio nguzo tena ya nani?
Ya jamii.
Ya familia. Maana nguzo wameshika wao wenyewe.
Nguzo si wanazo
Sasa walikuwa wanatafuta 50, saizi ni 90.
90.
Mabuti unayopigwa ndugu yangu humo ndani ukitaka kazi ni hatari.
Sasa kuna jamaa yangu mmoja hivi. Sawa. Yes, ameoa, kumbe mke wake amepita mafunzo ya mgambo haya. So wanafundisha mpaka na wao wenyewe.
Hii ile ya hivi.
Mma kapiga raundi mkaka kuro chini ya uvungu. Kainuka na kitanda begani.
Yaani unanichekesha. Sasa hawa wanawake bwana, juzi nikaenda kwenye kale ka binti kale unajuaga bure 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 unadanga danga pale. Nikamwambia dada shilingi ngapi? Kasema bwana mimi hapa buku 3. Nikamwambia sasa we dada fanya unavyofanya, wewe ulishakuwa mteja. Mimi nina buku hapa. Akasema wewe hujui kama vitu vimepanda bei.
Ndio.
Nikamwambia mama sasa unanikosea. Sasa vitu vimepanda bei mama, na wewe unalipia vati mama. Akasema wewe hujui, si tunalipia sio nini, leo nataka kusukwa, leo nataka na nini nini, mambo mengi. Nikamwambia kumbe bidhaa vimepanda bei bwana. Mimi nilikuwa sijui. No.
Yaani nikwambie ndugu yangu Giteri. Sawa. Jinsi nchi ya Tanzania inavyoelekea kuendelea na kutembea. Maana wanasema dunia ina miguu inazunguka. Itafika mahali mwanaume ndo tutakuwa mahausigero.
Yaani tuna wale wa kuoshaosha vyombo.
Ndio.
Sasa tuifanyeje sasa issue? Yaani
Sasa wewe ngoja nikutajie rais wetu.
wetu.
Sawa. Ametufanya sisi wanaume tukawa down
Ndio. Chini.
stand up. Kwa niaba ya, kwa mimi ningekuwa na mawazo.
Impurity, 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 impurity woman.
Hivi vitu vimepanda bei, ndio. Sawa. Wanasema eti ni vita sijui nini, ila nchi yetu haina vita, ni wao kwa wao kule.
Tena umenikumbusha. Kalikujaga kale ka 19 kale. Akasema mama, akasema kabisa, akasema bwana kaka ka 19 mambo ni magumu. Tunakopesha sasa. Unaona? Wale wakasema bwana wale pako kakumbuka kale ka waziri kakajificha ndani akasema mimi hata bungeni siji tena. Wakasema fresh. Haya kakaja. Kakaja tena ka nani ka Ukraine na vita nani na Urusi.
Na Urusi.
Bwana vinene ni 1 2 3, mafuta yamepanda bei. Unakumbuka mpaka yule mama alizimia pale wanampeleka zahanati kujifungua. Unaona? Kwa hiyo vitu vimepanda bei.
Wakuta hospitali gesi ile ya kupumulia hamna.
Sasa ili jukwaa la Kabe Media, jukwaa la nani la Majungu linawaambia Watanzania hivi, na maana nyewe wanawake mmeamua kupandisha nani dau kwenye bidhaa. Wewe mara ya mwisho kununua wembe ilikuwa lini?
Nunue wembe.
Yeah.
Kwanza nikisema hapa nikufunulie, nishaanza kufuga rasi.
Maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele.
Maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele.
Lakini wewe sio mwanamke.
Sina watajia.
Waambie tena sasa, ngoja tuende sasa. Hili ni jukwaa la Majungu, waambie Watanzania.
Sisi ni Kabe Media.
Kabe Media Online TV.
Tunapatikana Kasuro. Kasuru, sio Kasuro.
Kasulu, Kasulu, Kasulu.
Barabara ya kwenda Kibondo.
Kibondo Road.
Kijiji cha Mgombe.
Tena kwa pale pale.
Pale kijiweni ukiuliza Shishwa Boy au kauliza Giteri unawapata kwa haraka kuliko majina ya nyumbani.
Hafu ile wanawake na maendeleo, akasemaje unajua? Akasema hii nchi tena hii nchi ni ya demokrasia na demokrasia na utawala wa kisheria.
Na Kongo. Twende.
Sasa ndio sheria hizi zinanyanyasana. Mimi jana sikupewa kazi.
Alafu sasa kingine nataka nitumie ujumbe. Hawa manesi wanaovaa vimini, kuna magonjwa tofauti. Unashangaa mgonjwa anaenda na ugonjwa lake. Sasa wanaenda kuwatibu wanaume wamevaa vimini. Hujui mgonjwa ana ugonjwa gani. Hiyo tabia ikome.
Ni sawa. Kwa hiyo tunatambulisha, tunamaliza.
Tunamalizia kituo.
Tunamalizia. Bwana, tunapatikana Kabe Media Online TV. Mimi naitwa Mr. Kiteri bwana.
Shishwa Boy.
Tara, tunapatikana pale. Tukutane
mbele
kwa mbele.